Kabisa nataka kujua.
Ujue nini, mtu wa Mungu?
Hivi ni kweli binti ukijirahisi kwa vijana ndo thamani yako inapanda?
Ehe. Haiwezi kupanda kwa sababu nilichokijua kizuri chajiuza, ila kibaya kinajitembeza.
Ndiyo. Aha. Chajitembeza.
Akiji kupata kinunuliwa ng'o.
Eh.
Mtu akitaka anunue anajiuliza, mwe, hii nyanya toka asubuhi iko hapa, ingekuwa nzuri si wangenunua toka asubuhi?
Ndiyo. Ndiyo.
Nitakapokuja kununua mimi mchana au jioni usiku, itakuwa imechakachuliwa au imepigwa sana na jua.
Eh. Kwa sababu Dasifa, unakuta binti yaani yeye anaona kuvaa kimini ndo fashion, ndo anaona ndo fashion.
Ehe. Eh. Fashion. Kupita pita. Shikamoo kaka.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Eh.
Umeamkaje?
Ehe.
Mmeendeleaje huko?
Ndiyo.
Siri, kumbe lengo ni kwamba huyu mtu akija kutaka kuoa afanyeje?
Eh. Ndiyo.
Ajue na mimi nipo, ajue mimi ni mke mwema, ajue na adabu.
Eh. Ndiyo.
Kumbe bado hamna kitu kabisa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kitu kizuri ambacho tumekuja kukiangalia, kiangalia mfano ndoa nzuri au watu wana ndoa ambao wamekuja kuolewa kwa utaratibu mzuri, angalia ambavyo wamekuja kukutana, angalia vile ambavyo wamekuja kukutana kwa mpangilio mzuri.
Ndiyo. Ndiyo. Eh. Kwa kweli. Ndiyo.
Basi hebu tutafute nafasi ya utulivu tuweze kuelekeza vizuri, watu waweze kuelewa kwamba binti ufanyeje fanyeje, ili hata ukija kuolewa ndoa yako isiwe na majuto.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Lakini pia hata wakati ambao hujaolewa, yani uwe mvuto kwa kila atakaye kuona. Mtu akiona muonekano wako kama ni nywele, asikia kumpenda Mungu.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Akiona mavazi yako kama hapa sisi magauni tumevaa marefu, changamoto kidogo tunajishuti wenyewe, marefu mpaka chini mpaka chini, alafu lipana fulani, ehe, namna hiyo jamani. Lakini kumbe ukipanda thamani katika Bwana hakuna haja kupaka vya kupaka
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Kabisa. Alafu ni kujidanganya. Ni kujidanganya sana.
kabisa kabisa. Cha kwanza kabisa kikubwa ni kushika wokovu.
Kabisa.
Ukishika wokovu, binti, vaa utakavyovaa, fanya, lakini
Ndiyo. Hata lisketi la salufeti liwe tu lirefu.
likubwa lipana unaogelea, thamani yako itaonekana, utaonekana tu kwa sababu unakuwa na mwonekano wa mvuto kutokana na yale maisha ya wokovu yaliyo ndani yako.
Eh. Kabisa, ndiyo. Ndiyo. Unayoyaishi, ndiyo.
Basi tutafute sehemu ya utulivu tuweze kufafanua vizuri, binti aweze kujua kwamba kijana atakaye kuoa kwa sababu ulijipendekeza kwake au ulimzidi akili, mkishafika kwenye ndoa sasa tu hapo wewe, usimtanie, usimcheze.
Kabisa. Hey! Ndiyo. Ani ngumi, ngumi, nakwambia mimi. Kweli kabisa, kweli. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina.
Watu wa Mungu.
Ndio.
Basi leo tunapenda kwa uchache tuongee na wewe binti au kijana.
Kabisa kabisa.
Hivi kipi bora? Je, kuoa mwanamke ambaye kabisa utaratibu umefuatwa, kujua kabisa kwamba huyu mwanamke kwa hili jambo hili na hili na hili tunaweza tukaendana.
Kwamba Jacinta ni mvivu kwenye maombi, lakini kwenye maombi anapambana, asinzisinzi kwenye ibada, sio mlegevu kwenye ibada.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Eh, Yasinta huyo. Ndio.
Lakini kwenye kazi mvivu mvivu.
Ah, mvivu. Yasinta hawezi kufanya kazi. Ila maombi na ibada yuko moto.
Lakini nikimuoa Yasinta
Ndio.
kwa sababu anajituma kwenye ibada, kwenye kazi nitamfundisha, nitampanga, nitamwelekeza kwa namna za kawaida kabisa, bila kuomba roho.
Ndio. Nitampanga. Ndio, ndio, ndio. Ehe. Hapana.
Kwa jina la Yesu naomba Mungu nifunulie, thibitisha jambo hili kama ni kweli.
Ehe. Ah. Ah, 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 ah. Eh. Hapana.
Yaani kabla ya kwenda kumwonyesha, kwa sababu Biblia yenyewe imesema, bahati mbaya tujaje nayo hapa kazini kwenye kumbukumbu, kwamba yaliyofunuliwa kwenu ni yenu na watoto wenu, yaliyo sirini ni ya Mungu.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Ati kitu kiko wazi.
Ehe.
Ndio maana mabinti wengi wanahangaika sana.
Sasa ndo tunataka tu.
Eti dada Sifa, naomba nikuulize, yaani mimi pamoja na kwamba unataka kuolewa wewe, lakini unaweza ukanisaidia mimi?
Eh. Eh. Eh.
Eti yani kweli dada Sifa, mimi kila nikichumbiwa uchumba unaenda unavunjika, unaenda unakaribia kabisa, tunakaribia unavunjika.
Mm. Eh. Mbona?
Kumbe hapo kinachovunja uchumba, mtu akikuchumbia tu pale ambapo nakaribia kukuoa, taarifa zinamfikia bwana kwamba wewe unasema Yasinta, unamjua Yasinta ni mbea sijui nini, alafu kija kujua kama zile taarifa mara nyingi zinakuwa za kweli.
Ndio. Ehe. Ndio. Eh, kabisa. Unamuona ni Yasinta? Eh, unaelewa mambo yake? Ehe. Ndio.
Kijana au binti akimpenda mtu, niwahi kuona mtu yuko tayari kujinyonga, anasema wazazi wangu wamekataa nisimuoe huyu, sijui nini sijui nini, kamekona kamerudi, yaani kwa namna yoyote mpaka mpate huyo Yasinta.
Mm. Eh, kweli. Mm. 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 Ah.
Kwa hiyo mpaka mtu alikupenda ataka kuoe, baadaye akaahirisha, hizo taarifa amezifuatilia, amekuta ni za kweli.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa kabisa.
Ndiyo.
Kabisa.
Sasa basi mtu turudi tukazie kwanza hapo hapo, badala ya kukaa Kwenye utaratibu kuangalia kwamba fulani anaweza hapa, anaweza hapa, anashindwa hapa, anashindwa pale.
Ndio. Mm. Ehe, kweli. Ndio. Ndio.
Lakini kwa ufahamu wangu najua nikimuoa au nikimkubalia nioe,
Ndio, kwa akili za kawaida kabisa.
Yaani kabla ya kwenda Mungu nifunulie.
Ah.
Ehe. Najua hapa nitapanga hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Twende kazi.
Ndio.
Mfano kama baba yetu anasema alivyomuoa mama alikuwa hajui kupika ugali. Akipika ni mbichi.
Ndio.
Kupanga panga alikuwa ni kweli msafi, lakini hajui akipange wapi nini. Lakini alikuwa asemi we unapika ugali mbichi, alikuwa anasema
Umepangaje hivi?
Alikuwa anasema maokovu, naomba leo nisonge ugali.
Ndio.
Hivi? Sawa. Mama anakaa.
Ndio.
Baba anachukua anabandika, anapika ugali. Ukiiva wanakula. Sema ha, mbona wakwako wakwangu nikisonga nakuwa nashika mikononi? Sema ujuage tofautisha niyosonga mimi na unaosongaga wewe.
Ndio.
Akajifunza. Kama ni kufua, wanafua wote. Huyu anafua, huyu anasuza.
Ndio.
Kama ni kwenye ibada, kwenye baba sio wale watu ambao kwamba ibada inaendelea, mama wokovu mbona chakula kujapika?
Ndio.
Anamwambia tuje kwenye ibada sababu najua ibada ndio yote katika yote.
Kabisa.
Tukitoka ibadani utakuwa na unakata kitunguu, mimi na kuna nyayo tutapika kwa masaa moja tumemaliza.
Ndio, ndio.
Tufanye kwanza ibada. Hiyo ni moja. Sasa turudi nyuma, msingi alipokuwa anataka kumuoa.
Ndio.
Alimuoa mama kwa sababu ya maisha ya mama mkwe wake. Yaani Mbarikiwa alipotaka kuoa.
Ndio.
Yaani kwanza anasema
Sio kwamba aliangalia sura.
Kwanza anasema hivi, alikuwa hajamuona muda mrefu mpaka anakuja, yani alikuwa baba anaishi da.
Ndio.
Alipofikiria kama naweza kwa sasa nikaoa mambo yangu yamekaa vizuri.
Ndio.
Alipiga simu. Wakati huo si alipiga simu, sikumbuki vizuri hapo kwa story kakoje. Ila mpaka anasema kwamba nitapata binti kwa yule mama.
Ndio.
Kwa sababu yule mama anampenda Mungu sana.
Ndio.
Basi alipokuja kumchukua yule binti, alipokuja kuongea naye, alikuwa hajamuona muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Mpaka anakuja kuonana, anasema alikuwa na chunusi.
Ndio.
Zimevimba kabisa, yani zimetengeneza namna fulani hivi. Yaani zimevimba.
Bonde bonde.
Lakini yeye alipenda maisha ya mama yake.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini pia akajua hizi chunusi si kitu.
Si kitu.
Kama mtu moyoni mwake ni msafi, amemshika Mungu, hizi zitaondoka, si kitu. Unamwonaje sasa mama?
Kwa kweli.
Tukimwona nywele, tukimwona kamwili, tukiona sura sasa amependeza bwana. Lakini hakuwa hivyo, ni bado zimekuja kumtengeneza.
Kweli kabisa.
Aya, baba anasema akulala kwenye ndoto akasema Mungu nifunulie. Aliwaza akasema nataka kuoa kwa mama Asia, kwa mzee Mwampeta mle. Nikipata binti nadhani hiyo atanifaa kwa sababu ile familia wanampenda Mungu sana.
Ndio, kwa sababu ya wazazi wake.
Kwa sababu ya wazazi wake. Hakwenda kwenye ndoto, Mungu thibitisha, funua, wewe ni Mungu.
Nakuomba Bwana wa majeshi.
Sio nini? Hapana, alichokijua alijua kwamba kwenye familia hii nikimpata binti, huyo binti atakuwa anampenda Mungu sana, ataweza kuishi na mimi kwa sababu ya msingi aliyojengewa na wazazi wake.
Amina sana.
Kwa kweli tumalizie hapo, tutaendelea wakati mwingine, lakini tuseme hivi, wewe mtu wa Mungu, au tusimalizie hapo, hebu tuongezee na kipengele kingine, kipande kitu kisema chenye kwa undani kabisa ili uweze kuelewa. Tukiendelea hapo, tunaweza kusema kwamba mtu wa Mungu, tukirudi nyuma sasa kwenye ufunuo, unakuta mtu unajua tabia zake.
Ndio.
Wakati mwingine nabii anaposema njoo, si nikuombee, si nini, niombee mchungaji, niombee, niombee, kila nikichumbia nacho. Yawezekana hapo napoongea yupo mtu kila akichumbiwa chumbo wake unavunjika.
Ndio.
Nasikia mabinti
Hapo hapo na vijana wale wenye tabia za ovyo wanakuwa wanakuona kabisa.
Huyu anakuolewa.
Kumbe.
Cha huyu hamna kitu. Kwa sababu moyo mwanadamu na asili ya Mungu.
Kabisa
Mfiche mtu unapomficha lazima mtu atakujua tu.
Ndio.
Sasa tumalizie kwa kusema hivi, mabinti wasijichoshe. Yaani ukiishi vizuri na Mungu, ukimshika Mungu vizuri, kuolewa sio vigumu bwana.
Ndio. Kabisa.
Mdogo wangu, au unadanganya?
Hapana, ndasema unasema ukweli kabisa.
Zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba mtu mzuri ni mweupe. Mimi hapa ni mweupe?
Hapana. Hapana, tena black.
Super black.
Kweli.
Black kabisa, ni black mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Haya, tulikuwa tunaambiwa binti mpaka kujipamba pamba fanye pamba. Mimi naweka chochote. Haya, zamani nilikuwa navaa kasketi kana kuchora mbele nini kiblouse.
Natural.
Sasa hivi hizo nguo unaona mpaka ndo haya, ndo haya.
Kabisa. Refu mpaka chini.
Haya, sasa napotangaza kama mimi sitaki kuolewa, kama nakuwa sisikiki.
Unasikika.
Mabinti weupe si wapo wanaotangaza kila wakati na wapita ile aolewe?
Ndio, Ndio. Huwa anatangaza kwa lugha ya Kiswahili inayoeleweka kabisa na Mtanzania yoyote.
Ehe.
Kweli.
Au tukiwacha hao tuende kwenye makanisa ya nini nini. Sawa, Sawa.
Sawa.
Huko huko. Mbona mabinti ambao napaka mbona ni wengi Mbona sasa mimi natangaza kila siku lakini watu wanakuwa waamini, mi watarupira bure.
sana?
Badala wangeoa tu, wanaendelea kumsubiria siku ya Yesu kwamba atairisha. Watarupira. Kurupira tuwafafanulie labda watu wa Mungu kurupira.
Kwa kweli, ndio.
Kurupira ni kaneno ka Kinyakyusa.
Ndio.
Kana kumaanisha hivi, yani ile hali ya mishipa ya fahamu kufa.
Ndio.
Yaani mishipa au fahamu au hisia juu ya mtu wa jinsia tofauti kukuta mwili umekufa, yani
Ndio. Jinsia tofauti. Au sikii chochote, yani hata ukimuona binti hapa.
wanasema mma ukufana numbine, sio kama nimekuongea vizuri kwenye Yaani unafanana na mgonjwa, yani kwamba wewe unaishi bila mwanamke utakuwa mgonjwa wewe.
Ni hivyo hivyo hivyo. Yaani, ndio, ndio.
Sasa unaposema mgonjwa hapo unakuwa unamaanisha hivyo kwamba haiwezekani unaishi bila mwanamke, itakuwa umerupira, yaani mishipa ya ufahamu juu ya mtu wa jinsia tofauti itakuwa imekufa, imekufa, imekufa.
Ndio. Imekufa. Ndio, ndio,
Basi unapoendelea kumsubiria sifa wa Yesu kwamba uje umuoe, utarupira, utakuwa toashi bila kujiona. Tuseme hivi, wokovu bado upo kijana, binti, wokovu bado upo, ni wewe tu kufungua moyo Mungu akusaidie sana.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio, ndio.
Tunaamini kwamba kubadilika inawezekana, kuishi bila mpenzi inawezekana, kuishi bila switi inawezekana, kuishi bila punyeto inawezekana, kuishi bila kujichuachua inawezekana, kuishi bila kujishikashika inawezekana, kuishi bila kujipapasa papasa kabla ya kulala inawezekana, kuishi bila kushikashika na vijana mpaka sema wewe, oya wewe dada acha.
Inawezekana sana. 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 Sana.
Nitakusema kwa mchungaji, mimi nimeokoka. Acha utani. Wewe kaka wewe. Mimi nimeokoka.
Usifanye hivi, usifanye. Jamani. Inawezekana sana.
Heshima yako binti, utaheshimika sawa na unavyojiheshimu.
Kabisa.
Ukijiheshimu na wewe utaheshimika.
Sana.
Tumalizie na kasalamu ketu.
Ndio.
Mtoto wa simba ni simba, Maranatha. Amen.